Yes, tupo kwenye Maisha Halisi na Kijumbe Brand. Katika mtaani kuna watu wengi ambao tunakutana nao, lakini tumefanikiwa kukutana na mtu ambaye ana kipaji kikubwa sana, lakini ana historia ya maisha yake ambayo ni sawa sana tunaposema maisha halisi. Na Kijumbe Brand ni kawaida yetu, na Maisha Halisi ni kimoja kipindi ambacho kinagusa na ni mguso wa jamii. Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Jafet Felix. Yeah, mimi ni Msukuma bwana.
Msukuma.
Yeah.
Upo Moshi?
Niko Moshi kwa ajili ya mihangaiko. Unajua tena vijana tunajitafuta.
Okay.
Ndio.
Okay, una story gani unaweza ukashare na sisi katika mengi ambayo umeyapitia kilichofanya ukafika Moshi na watu waweze kukusaidia nini, na upo kwenye sanaa pia, lakini zaidi maisha yako halisi ndio ukikutana nayo?
Unajua kila mtu ana maisha halisi ambayo ameyapitia, mazuri na mabaya pia. Lakini ukizungumzia upande wangu kuna maisha ambayo siwezi kuyasahau kwa kweli. Ya, siwezi kuyasahau. Ya, ni miaka kadhaa nyuma nilikuwa tunaishi watatu, mimi na baba yangu. Ya, mdogo wangu wa mwisho ambaye ananifuata mimi. Baba yangu kulingana na ugumu wa maisha aliamua kutuomba atoke kwa ajili ya kuhangaika kwa ajili ya familia yake. Akaondoka bwana.
Mzee akaondoka.
Yeah, mzee akaondoka kwenye masuala ya utafutaji. Sasa alituachia simu na yeye akaenda na simu kwa ajili ya mawasiliano. Alipofika kule Shanghai namba yake haipatikani. Na kwa umri ambao nilikuwa nao kwa kipindi hiyo, nilikuwa sina uwezo wa kutafuta pesa ya kuitosha kumlisha mdogo wangu. Umeona? Kwa hiyo mateso ambayo niliyapitia kwa kipindi hicho, niliamua kujiingiza kwenye masuala ya uvuvi wa samaki. Umeona? Nilikuwa Morogoro kipindi hiyo. Tukaingia kwenye masuala ya uvuvi bwana. Kwa hiyo nikawa navua samaki ili mdogo wangu ale. Sawa. Unga sina wa kupika, sasa ndo niulize unga nilikuwa napata wapi? Kwenye majirani zetu ambao tulikuwa tumepangana nao pale. Nilikuwa naamka asubuhi au tunaposhikwa na njaa, naenda kwa jirani wa kwanza na mwazima unga ananipa. Napiga mahesabu tena kesho nitaenda kwa jirani anayefuata. Kwa hiyo mpaka namaliza mzunguko mzima na kuja tena kwa jirani wa kwanza, naweza akasema nilikuwa nimeenda kusaga, kumbe nilikuwa namalizia majirani wengi wengine ili mdogo wangu tu apate kufanyaje? Apate kula. Hayo maisha niliyapitia kwa muda kidogo. Ya, na yalikuwa ni mazito, ni magumu kwa upande wangu na umri wangu kwa kipindi hiyo. Kwa hiyo mpaka nafika huku ninavyokuambia, niko na huyo mdogo wangu mpaka sasa hivi.
Mpo naye, mmefika naye wote Moshi.
Yeah, tuko pamoja Moshi, tunajitafuta kwa pamoja. Kwa hiyo tunajikuza, tunajilea wenyewe kwa wawili wawili hivyo.
Baba, taarifa za baba?
Ya, baba taarifa baadaye alirudi. Ya, babangu baadaye alirudi na yeye kuja kutupa taarifa kumbe aliumwa, aliuguaga jipu. Alafu kule alikuwa ameenda kutafutia pesa Morogoro juu kule panaitwaga Ifuga. Na ni juu milimani kabisa kule, hamna simu, hamna hata basikeli kule. Yeah, kwa hiyo akakosa mawasiliano na yeye akaugua. Akakosa namna kutusaidia watoto. Kwa hiyo halikuwa kosa lake pia. Ndio maisha ambayo mimi kwangu mimi.
Kwa sasa Moshi, sasa unafanya shughuli gani ambazo zinaweza kuwa wezeshi kwa mdogo wako na hali ya baba pia?
Kwa hapa Moshi bwana, mimi najihusisha na masuala ya udereva bajaji. Mimi nafanya kazi ya dereva bajaji. Hata hapa nimefuata mizigo ya mteja wangu wa kuku. Lakini pia kazi nyingine ambayo naifanya japo bado sijapata mtu wa kunitia moyo na kuniinua chochote, kunishika mkono, Waswahili wanasema, ni kazi ya sanaa ya uigizaji. Mimi bwana napenda sanaa lakini pia naijua. Napenda sana kuigiza. Ndio.
Sasa unaweza ukataja namba zako za simu kwa taarifa zaidi, mtu anakupataje kwa ajili ya kukusupport, kukusaidia kutimiza ndoto yako, kwa sababu una ndoto ya kutimiza ya kufikia malengo yako, na kwa sasa hivi unafanya shughuli ya dereva bajaji, ndoto yako hiyo ya sanaa ya uigizaji. Tukata namba za simu namna mtu akufikia.
Sawa. Namba zangu za simu ni 0694 18 80 75.
Taja tena.
Ni 0694 18 80 75 ni namba zangu, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii ya TikTok naitwa Mr. Mwaika. Mr. Mwaika unanipata kule.
Halo, tumekutana leo na Mr. Mwaika kwenye kipindi chetu cha Maisha Halisi, na ndo haya maana ya Maisha Halisi. Tunapita kuzungumza na watu wenye waliopitia nafasi sehemu mbalimbali ambazo zinaweza kuwa mguso kwenye maisha yako na kukuvusha, na historia yake nzuri sana, lakini pia kilichomleta Moshi, matatizo aliyofanya akafika Moshi, na Moshi kapata fursa tayari ni dereva bajaji, lakini ana kipaji cha uigizaji. Unaweza kupata nafasi ya kumshika mkono.
Wewe ambaye unaweza kuona kitu ndani yake na mawasiliano zaidi unaweza kuyapata. Hii ni Kijumbe Brand TV na hiki ni kipindi chetu cha Maisha Halisi. Tunapewa nguvu na Blue Wave Lounge, lakini pia Gentle Touch Massage, hao ndio watu wetu ambao wanatupa support kubwa sana.